Tunampa utukufu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kushuhudiwa na kushangiliwa kwa ajili ya uzuri wake. Utukufu kwa Mungu aliye juu na amani duniani kwa watu wote aliowaridhia.
E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi,
Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana wetu Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba,
Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu,
chukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sala yetu, e Baba Mwenyezi.
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana.
Wewe peke yako ndiwe mkuu uliye juu ya yote, Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Baba. Amen.
Amen. Tuombe. Mwaminifu Yehova Baba yetu wa neema na rehema nyingi, asante Bwana, umetupa siku hii iliyo njema, tunaifurahia e Bwana na kukushangilia wewe Mungu. Umetutendea matendo makuu na ya ajabu mno katika maisha yetu, kila mmoja kwa jinsi ambavyo Bwana umetenda. Na kipekee Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu katika ushirika wetu huu wa Ebeneza, kupitia mchungaji, baraza la ushirika, viongozi wa idara na Wakristo wote, kwa umoja wao, kwa mpendano na kwa nguvu ya pamoja waliweza kuchanga fedha. Kisha Bwana, fedha hizo zikaleta matunda mema kwa kupata chombo hiki, gari hii kwa ajili ya matumizi ya kanisa, mchungaji na shughuli za ushirika. Tunaomba Bwana, tunakwenda kuitakasa na kuiweka wakfu, kajidhihirishe e Bwana, ukawe nasi, wabariki watoto wako hawa na watumishi wako. Chombo hiki kitakapotumika e Bwana, kakiondolee balaa na mikosi, ajali, laana na madudumizio ya mwovu adui Ibilisi. Hata wezi hawana mamlaka ya kuharibu na kuiba. Hata yeyote aliye na nia mbaya na ovu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, asifanikiwe. Moto wako ulao uteketezao. Tunajenga kuta za boma la moto wa kuwalinda watumishi wako watakapopanda chombo hiki, hata na wengine viongozi, hata Wakristo, na hata katika ulinzi wa kazi yako e Bwana, ukakifanikisha kifanye kazi ya makusudio yanayokusudiwa. Anza nasi Bwana katika ibada hii ya kuweka wakfu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutatangulia kukata kule, tutakuja kumalizia kuweka wakfu sasa kwa kukata utepe huu. Tunaweza kuimba pambio la utukufu tunapoendelea sasa na kazi na shughuli hii, alafu tutakuja kumalizia kuweka kata utepe.
Turubai sasa linatoka, vigelegele na shangwe kwa wingi.
Turubai linatoka sasa,
Turubai sasa linatoka.
tunaomba sasa kwa utukufu wa Mungu. Nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wilaya asome neno la Mungu katika Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu baba.
Neno la Mungu katika kitabu cha Daudi, neno la Mungu limetunzwa kwa namna hii: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Muulize Bwana. Bwana akitangulia katika uwepo wake na uweza wake, kila jambo linafanyika kwa utukufu wake na kwa mapenzi yake. Tunakwenda sasa kukata utepe rasmi. Chini na kila chochote, kila watakapokaa watumishi wake Mungu, kaifanye kazi kwa mapenzi na uwezo wake Mungu, Tunakataa balaa, mikosi, ajali na balaa zozote. Tunaachilia neema na ulinzi wa Mungu, tukitakasa sasa na kuweka wakfu, tukafanye kazi ya Mungu kwa makusudi ya Mungu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika wakfu ule ule Mungu wetu akawe mtakatifu kwa kutukuzwa kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaachilia ulinzi kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Muonyeshe matairi haya hajaombea. Wakili, muonyeshe matairi.
Uelekeze mwenyekiti.
Unakanyaga.
Instruction, please.